Na pengine nimekuwa mtu wa hofu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa sababu ninajua hata nilipotoka before sijaokoka nilikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo najua mpaka kufikia level hii, sinajua hata ile hali ya kuwa mtu wa ovyo huwa inakuwa. Pengine ningekuwa kwenye viwango vya ovyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye aliniokota kule nilikokuwa na akanileta, akanisafisha, na leo hii ninaonekana ninafaa machoni pa watu. Kwa sio kwamba mimi bora, lakini Yesu ndio bora ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu ambaye yeye pia aliniona kutokea mbali, akaniona kwamba nitafaa kutumika chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akaamua kuniandaa kwa gharama kubwa, na hivi leo ninasimama mbele yenu ni kwa sababu alifanya kazi kubwa sana wakati wa kuniandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi huwa wanasema kama kuna watu ambao walipata favor wakati wa kuandaliwa ni mimi, kwa sababu mimi nilikuwa sina muda wa kukaa darasani, lakini alikuwa anatumia muda wake kunifundisha peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anafuata muda wangu. Nilikuwa najiuliza kuna kitu gani ambacho anakitafuta, lakini yeye alikuwa akiona kitu ambacho mimi sikioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa ajili yake na namtukuza Mungu sana kwa ajili yake kwamba nimepata mtu ambaye ana macho, anaona mtu hata akiwa mchangani, hata akiwa na matope, hata akiwa amechafuka kiasi gani, yeye anaweza kukiona kitu kilicho bora ndani ya yule mtu ambaye ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru pia kaka askofu, Mungu ambariki sana. Amekuwa yani, nikimwangalia huwa naona ni yeye darasa. Yani mimi huwa najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwangalia mwenendo wake, unyenyekevu wake, naweza kusema yeye ndio mmoja.